Allahu akbar. Naam,
Lianna sawma yudayiqu majari shaytan fi
bila shaka swaumu ukiifunga inazuia na kuziba njia zote anazopita Ibilisi laanatullah alayhi. Hauwezi kuwa na swaumu alafu ukaenda mwa yale mnaendaga. Eti uko na swaumu usikie mziki, haviendani. Zile tabia zenu, ukipanda bisi unamwambia konda tia. Uko na swaumu hizo Ramadhani na swaumu hauwezi hata kusubutu. Yaani mwambie bwana tuwekee, uko na swaumu abadan. Yaani hata Ibilisi anakukimbia. Wewe unasema hapa hapa Mungu ananiona. Mwezi wa toba huyu. Kila mtu anamwambia wa toba huyu. Kama vile utasema mingine sio ya toba. Allahu musta'an. Naam.
Fi sawmi tazhidun fi dunya wa shahawatiha.
Allahu akbar. Ukifunga, miongoni mwa hikma ya saumu inakupelekea unakuwa na zuhud. Taarifuna zuhud. Mtu ambaye namtoleaga mfano wa zuhudi ni ndugu yangu kaka yangu Sheikh Jaafar. Allah atulindie naye. Naam. Saumu inawapelekeaga watu wanakuwa na zuhud. Watizame dada zetu ndio utaelewa maana ya zuhud. Wale ambao huwa wanatembea vichwa wazi, wale ambao wanatembea na nguo bila kujikamilisha, kawatizame ndani ya mwezi wa Ramadhani, jilbabe kubwa, hamjaona mijitandio mikubwa mikubwa, tena anakwambia mwezi wa toba huyu, huyu ni wa toba. Zuhud, yaani kila mtu anajishusha kwa ajili ya Mungu, anajua. Nadhani hata wezi msikitini waibadi Ramadhani wenyewe wana zuhudi. Zuhud, yaani kila mtu anajishusha, anajifanya mtu wa kawaida kabisa, yeye na dunia hawako pamoja. Anaisubiri kumi la mwisho kutafuta nguo ya laidi, lakini huku mwanzo kila mtu unakutana nao mwenyewe avaagi kofia. Ramadhani ikifika kama akakangu akakosa mwezi wa toba huyu Sheikh. Nadhani hata wauza kanzu ndio mwezi wanauzishaga sana, na watasbihi, utamwona mtu ana tasbihi kubwa. Zuhud. Ramadhani na faida yake kweli. Ni kweli mashaitani yanakuwa amefungwa kabisa, kila mtu anamuona kama mcha Mungu. Allahu akbar. Ni moja miongoni mwa hikma ya ujio wa mwezi wa Ramadhani. Naam.
Wa targhibun fil akhirati wa na'im.
Naam, na kila mmoja ndani ya Ramadhani akwambia hakuna mchezo, acha niandae akhira yangu. Acha na mimi nikatafute neema zangu kule niziwekeze. Ukikosea kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi alisema raghima anfi mri'in thumma raghima anfi mri'in thumma raghima anfi mri'in qila man ya Rasulullah. Mtume alisema ameangamia, amepata hasara, kaangamia, akapata hasara, tena kaangukia pua, kaangamia, akapata hasara. Maswahaba akamuuliza nani huyo mtume? Akasema man adraka Ramadan falam yughfar la. Muislamu yeyote atakayediriki Ramadhani yuko hai, afya inakubali, akafunga, akasali, akasimama usiku, kisha Ramadhani kaondoka, hakusamehewa madhambi yake, huyo atakuwa amepata hasara. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Maliza.
As-sawmu yab'athu 'ala al-'atfi 'ala al-masakin.
Wallahi huu ni ukweli. Saumu inapelekeaga katika hikma ya saumu inapelekeaga Waislamu wanakuwa na huruma sana na umaskini. Maskini. Yaani watu unasikia wengine na Sheikh, leo mimi ndio nitafuturisha watoto hapo Sheikh. Tena futari ya kwanza yangu Sheikh. Yangu. Ukimuuliza mwaka mzima ulikuwaga wapi Sheikh? Ah, sikia sasa. Yangu tena asileti wengine. Yaani mtu anafikiria mayatima, mtu anafikiria wajane, maskini. Ramadhani nzuri eh? Wallahi Ramadhani ni nzuri. Na wahuni wapo, Allah waongoze na wasamee. Wallahi wako wengine hawana aibu. Unamkuta mwanaume ana mapesa, ana uwezo, 100,000 mpaka milioni haikosi, eti bila aibu amenunua ndizi wake pale wa franga 3,000, alafu anamkata kipande kipande, alafu anamtia msahani au msinia, anakuja offside pale kwenye mlango eh? Hoja yote alimsikia Mtume anasema man fatara saiman, atakayemfuturisha mwenye kufunga falahu ajruhu wa ajru saim duna an yankusa min ajri shay, anapata ujira wake na ujira wa yule aliyomfuturisha bila kupunguza chochote kule. Alafu anaingiza akili futari ni kile ambacho kinaanza. Huu ni uhuni wanaleta kwenye dini, tena haijuzu, wallahi haijuzu. Unataka kufuturisha watu, kawape watu chakula kama una uwezo.
Fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Una pesa, tia iftari, wape watu. Hautaki kuwapa ya kupika, wape bibichi. Haiwezekani, wape sukari. Haiwezekani, wape pesa. Lakini sio ujanja. Na mwingine hana aibu, wallahi wako wengine hawana aibu, na kabidoka 5 litre ka maji tena ya kubomba, sasa sio hata ya kununua,
Na miwa
na gilasi, nikupe maji.
ikram baina almuslimin.
Yaani kuna watu unawatizama unaona hata ingekuwa mimi Mungu ndio ameniwakilisha nitoe swabu, huyu si mpi huyu. La yajuzu. Tizameni mviona mbali, muone Madina, muone Maka, muone Dubai, muone nchi za Kiarabu, muone sehemu nyingi, watu wanatia barabarani, watu wanakula, watu wanapeleka misikitini, watu wanakula. Eti mtu anafanya ujanja ujanja tu wallahi. Na mwingine sio kwa naibu yeye anasema ndio suna sasa hii. 10,000 yake 15 amekatiza kwenye duka huko, kanunua ulba tutam, kale kabwate katende kale, eti suna ni tende. Anakuja naye anakatiza na mtende wake, shekhe suna. Na huyo huyo ana uwezo wa kufuturisha watatu wa. Amesema Mtume Muhammad, taamu al-ithnain yakfi li thalath wa li thalatha yakfi al-arba wa li arba yakfi al-khamsa. Mtume anasema chakula kilichoandaliwa watu hawa hata akiongezeka watatu kitawatosha. Acheni uroho. Na kilichoandaliwa watatu akiongezeka wanne kitawatosha, na kilichoandaliwa wanne akiongezeka watano kitawatosha. Kila chakula mtachoandaa kwa idadi fulani, akiongezeka mmoja avurugi kitu. Ndio mwezi wa kuchuma. Chukua basi hata mmoja, kama hautaki basi chukua hata mmoja afuturu kwako. Haiwezekani mwezi mzima, basi hata 10 na mwanzo. Wallahi, yani mengine tunabaki tunasomea vitabu, lakini miaka ya nyuma walikuwepo wazee wakati mwingine tu baba zetu wanatuambia, ilikuwa unatoka msikitini huko kijana mbichi mbichi, wazee wako wanakula wametia barabarani, we njoo hapa. Ukisubutu kukataa ukaendelea, mashtaka yatafika kwenu. Naam, silikuwa hivi eh. Sasa leo tumekuwa na gate portail mnaita nyinyi, na watu wakishashuka wakaingia baada ya magharibi na portail wanafunga, na maskini hata akigonga nasikia mtu mwingine anajibu Mtume amekataza kutembeleana hii miida. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi tumokope Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mnacheka lakini yanauma. Mtume ametufunza anasema, wallahi mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sahiru aljasad bisahri walhumma. Mtume anasema mfano wa waaminifu wenye imani, Waislamu wazuri, mfano wao ni mfano wa kiwiliwili kimoja, mfano wao katika kushikamana, mfano wao katika kupendana, mfano wao katika kuhurumiana, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja kikiguswa sehemu, hata ikiwa ni kakidole ugumba kule chini kamevunjika, machozi yanatoka kwenye macho, mwili mzima usiku homa inapanda. Halali ndio anatakiwa Waislamu, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, Mungu amrehemu yeye na wengi wema waliotangulia, walikuwa wenzetu masalafi salih, mfano wao kaliyadi wal ain, wale walitangulia walikuwa walivyokuwa, sio kama sisi. Sheikhul Islam anasema mfano wao ulikuwa ni kama mkono na jicho. Kawaida ya mkono wa yeyote kati yetu, ukiumia kwenye kidole, hata kama labda umejichoma shindano au umeteuka, wallahi utaona jicho linatoa machozi. Na kawaida ya mkono na jicho, jicho likiingia mchanga au mdudu, machozi yanaanza kutoka, utaona mkono unafanya nini? Unapagusa. Maana ni communication direct. Hiki kikiumia machozi yanatoka huko, hiki kitoa machozi kinafanya nini? Ndio walikuwa wenzetu. Sisi wa leo wallahi tuko kama tulivyo. Wakati mwingine nafikia Muislamu ndio tayari kumdidimiza Muislamu mwenzake. Yaani tumekuwa kama vile alivyosema Allah kuhusu wanafiki na makafiri, ndio Waislamu wengine wako hivyo, illa man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, lakini wengi wako tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Ukiwaona unatuona sote letu moja, lakini maskini ya Mungu, kumbe kuna wengine nafsi zao ziko vingine vingine. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema inshallah.
Tuishie hapa, Allah akipenda, kesho tutaendelea kwenye hii nukta ya tatu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe haki, atujalie kuambatana nayo, atuoneshe batili atenge nayo mbali, atuhurumie kwa huruma wake, aweke baraka katika familia zetu, aweke baraka katika kizazi chetu, aweke baraka katika pato letu, atujalie sote, atuthibitishe kwenye Uislamu mpaka atakapoondoka ulimwengu. Allah, tunakuomba tujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah, tunakuomba tujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na utujalie tu miongoni mwa wale watakaoweza kufunga mchana wake na kusimama usiku wake. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie pepo ya Firdaus sote ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Ya Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.